Wa kijiwe cha Majogoo, tuko mahali haya maeneo ya Agape katika mitaa ya Toni.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mahali hapa tumekuja kwa ajili ya kuthibitisha ushuhuda ambao tulikuelezea wa mama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito na ujauzito wake ulikuwa na miezi 10 na wiki 2. Ndio maana tuko huku ili kwamba kukuletea huo uthibitisho ili uamini ya kwamba kile ambacho tulikiongea ibada ya Ijumaa ya maombi ndani ya maombi ni dhahiri na ni kweli ya kwamba vitu vinatendeka na mambo Mungu anafanya makubwa. Karibu sana na tunakufuatilia ili kwamba ukaone nini kinaendelea.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndugu mpenzi mtazamaji, tayari hapa tuko kwa mama ambaye anatupatia ushuhuda wa kile kilichotokea.
Haleluya.
Karibu sana utufuatilie katika mazingira haya ya Agape.
Alite
Naona ni mazingira tulivu kabisa, kijani kipo, ndizi zipo, maembe yapo. Ni mambo mazuri kabisa. Hodi, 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 hodi mama. Hodi, hodi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwako. Hiki ni kijiwe cha Majogoo. Kijiwe cha Majogoo wa Yesu ndio tuko mahali hapa, tumekutembelea leo kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Natamani kuambia watazamaji wetu wanaotufuatilia kile kilichokutokea katika maombi ya Ijumaa, maombi ndani ya maombi. Asante sana.
inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu.
Yes, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Kijiwe cha Majogoo wa Yesu. Ni Baraka Magoti mtangazaji wako, na mahali hapa leo tunazo tena shuhuda ambazo ni uthibitisho wa kile ambacho tumeshaelezea hapo awali.
Alikuwa amefungwa, mimba ilikuwa imeshapitiliza miezi ya kujifungua. Alikuwa na miezi 10 na wiki 2. Mahali hapa alikuwa ni mjamzito, na huyu mama alikuwa amefungwa, mimba ilikuwa imeshapitiliza miezi ya kujifungua.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Alikuwa na miezi 10 na wiki 2.
Huyu Yesu ni nani?
Miezi ya mimba ni miezi 9, lakini mwezi wa 9 ukapita, mwezi wa 10 na wiki ya pili.
Alitenda miujiza.
Na maana madaktari wakasema bwana Apostle alienda akamwambia wamefunga sasa mtoto.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mtoto akawa anaitwa tumboni.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Aisee, kijana inabidi uje uione dunia. Wakati wa kuona dunia umefika.
Haleluya.
Saa 4 usiku tukasikia yule mama amepelekwa hospitali, ameshindwa hadi kutembea, uchungu umemshika.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Lakini kabla ya miezi 9 kufika, amini ndani ya miezi 9 kufika, hakuwa anasikia uchungu.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Mwezi wa 10 hakusikia uchungu, wiki ya pili lakini siku ya Ijumaa katika maombi, na maana yeye naye alikuwa anashiriki maombi.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Matendo makuu ya Mungu uliyoyapata siku ya Ijumaa au kwa maombi ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunaomba utuelezee
Inafika katika maisha ya Mama Makrino. Mama Makrino, simama juu. Ninavyoelezea hapa tujue kama nani hapa. Roho wa Bwana yupo, yote inafichuka katika damu ya mwana kondoo, wala sisi. Nyumba hapo, nyumba wewe. Nikaona tayari wamekuandalia kitu, lakini atukuze Mungu kwa wale waliomwombea Mama Makrino, kwa sababu mauti yalikuwa ameshaandaliwa tayari. Mungu ameachilia uhai katika mtoto wako aliye tumboni. Waliomwombea Mama Makrino ni nani na nani? Nani nakakuombea nini? Wow, wow, shangilia kwa ajili yao. Mmemwombea nini sasa?
Kwenye mkesha
Mlikuwa naye kwenye mkesha?
Na baraka
Eh?
Alfajiri tulimwombea
Alfajiri ya
Jumatatu, Jumanne.
Jumanne.
Na usiku tulimwombea, tulimweka tena.
Mlimwombea usiku. Shangilia kwa ajili ya maisha. Nitaomba kwa ajili yako na Bwana atenda kuruhusu tenda kujifungua, kwa sababu kile walichokuwa wamekipanga kimeachiwa tayari na Bwana atafungua. Mungu awabariki waombaji. Wow, kumbe kilichopitikana usiku kilikuwa jambo la maana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri, mafuta ya Bwana yatiririke tena. Shangilia vizuri, mafuta ya Bwana yatiririke tena. Jina la Yesu Kristo. Shangilia, shangilia tena kwa ajili ya Yesu. Kelele nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kelele nzuri kwa ajili ya Yesu.
Siku ya Ijumaa tuliweza kuwaelezea wapenzi watazamaji ya kwamba Ijumaa uliweza kufanyiwa maombi na mwishowe ukawa kuna kitu kilitokea. Unaweza kutupa historia kwa ufupi kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa Kimekusibu na mpaka kufikia hatua ya kwenda kufanyiwa maombi, na ni kitu gani kilichotokea kwa ufupi?
Ijumaa nilienda ibadani nikiwa niko mzima, siumwi. Nilivyofika pale, Apostle akaniita pale mbele kwa ajili ya maombi, akanifanyia maombi wakati nikiwa bado nipo mjamzito. Akanifanyia maombi. Alivyonifanyia maombi, pale pale tumbo likaanza kuniuma. Sema lilikuwa maumivu sio makali.
Samahani kidogo, umesema ya kwamba kipindi ambacho bado ulikuwa mjamzito. Natamani kuelewa huu ujauzito ulikuwa na miezi mingapi? Ulikuwa tayari ni wakati wa kujifungua au ulikuwa umeshapitiliza wakati?
Ujauzito ulikuwa umepitiliza, ilikuwa ni miezi 11 na wiki 1.
Mpenzi mtazamaji, kama alivyo tulivyokuambia kipindi kile na mchambuzi wangu au mgeni alinitembelea Oswald, tulizungumzia hili jambo akaliongelea pia ya kwamba kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito, lakini muda wake wa kujifungua ulikuwa tayari umeshapita. Alikuwa na miezi 10 na wiki 2. Na kawaida mzazi au mtu ambaye ni mjamzito ni miezi 9 tu. Hivyo ndio maana ili kukuthibitishia kile, kuondoa mchachato ya kwamba watumishi ni watengenezaji wa habari, ndio maana tumekuja leo hii kwa mama yetu, naye anathibitisha hicho kwamba alikuwa ni mjamzito na alipokuja mahala pale ule ujauzito ulikuwa na miezi 10 na wiki 2. Naamini hiyo tayari sasa unazidi kunifuatilia vyema na unaelewa kitu kilichokuwa kinaendelea. Hivyo sawa mama. Ilikuwa ni miezi 10 na wiki 2. Ulikuwa ni mjamzito, si ndio? Na ulikuwa bado hujajifungua. Hivi ulienda hospitalini labda akakwambia tatizo ni kitu gani kilichokuwa kimesababisha usijifungue kwa wakati?
Hospitali nilienda.
Ndio.
Nilienda tarehe 12 mwezi huu uliopita. Nilivyofika pale wakaniambia mtoto bado mapafu hayajakomaa. Wakanichoma sindano, wakanipa na vidonge nikatumia. Nikarudi nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimekaa nasubiria mpaka mapafu yaje yakomae, labda nitasikia uchungu, lakini siku zikawa zinazidi kwenda, hamna dalili ya uchungu wala nini.
Wapenzi wa mtazamaji, sijui umeelewa vizuri. Miezi 10 na wiki 2 ameenda kupima mtoto mapafu hayajakomaa. Imagine, hilo ni swala la kawaida. Na mimi na wewe tunaweza tukajiuliza hapa sasa. Sio swala la kawaida. Miezi 10 mtoto mapafu yasiwe yamekomaa ni jambo la kushangaza. Hivyo kwa hiyo miezi yote hiyo alipokuwa amechomwa sindano bado akisubiria uchungu, uchungu bado ulikuwa haujatokea. Kwa hiyo kilichokuwa kimefanyika pale ndio maana akaja kwenye maombi. Hivyo sasa natamani kujua au kutambua kitu gani baada ya basi unaweza ukatuelezea nini kilitokea baada ya kuwa umeitwa na apostle ili kwamba kwenda kuombewa pale mbele?
Apostle alivyoniita pale mbele na kuniwekea mkono, baadaye sikujua chochote kilichoendelea. Nilivyokuja kuamka baadaye, yani kupata fahamu, nikajikuta nipo chini na tumbo likiwa ni maumivu ni makali. Nikainuka nikaenda nikakaa kwenye kiti. Nilivyokaa kwenye kiti maumivu yakawa yamepoa. Nikaondoka na watu niliokuwa nimekuja nao kanisani, nikarudi nyumbani. Nilivyofika nyumbani maumivu ya tumbo yakapoa, ukakamata mguu. Kwa hiyo nikawa naumwa mguu, sio tumbo tena.
Ndio.
Maumivu yalikuwa ni makali, yamekamata mpaka kwenye nyonga. Nikaenda hivyo hivyo mpaka kwenye mida.
Ifunge vizuri. Simama kwenye kivuli changu hapo. Simameni vizuri. Shika na kitovu chako. Mungu wa neema na baraka, ninafungua kamba ya kwanza iliyofungwa upande wa mama, kamba ya pili iliyofungwa huko, kamba ya tatu na kamba ya nne. Umoja wote wa wachawi waliokusanyika, ninaamuru sasa na upande wa mashemeji, Ninaamuru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ninafungua njia. Njia naifungua sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Njia ujifungue sasa. Sasa mtoto, wakati wa kutoka umefika. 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 Huu ni wakati wa mtoto kutoka tumboni mwake. Ninaagiza kwa mamlaka niliyopewa na Kristo. Huu ni wakati wa mtoto kutoka katika tumbo. Miezi imepita, miezi imepita, imezidi tayari. Ninaagiza kwa uwezo niliopewa na Kristo, kwa mamlaka ya kitume niliyopewa, ninaagiza katika jina la Yesu Kristo, mtoto, muda wa kutoka ni sasa. Nasema tena, muda wa kutoka ni sasa. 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 Ninakata kamba ya kwanza, ninakata kamba ya pili, ninakata kamba ya tatu, ninakata kamba ya nne. Namna unavyocheza cheza ndivyo kila kitu kinakatika kwenye tumbo lako. Yes. Katika jina la Yesu Kristo ninasema nakata kamba ya kwanza, ninakata kamba ya pili, ninakata kamba ya tatu, ninakata kamba ya nne, ninakata kamba ya tatu upande wa mashemeji zako waliojiunganisha na upande wa mama yako kwa ajili ya kuroga maisha yako. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, sautini sauti ya jogoo anayowika, ninawika sasa juu ya maisha yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa jina la Yesu Kristo, kitovu kiwake moto, kitovu kiwake moto, kitovu kiwake moto. Ninafungua njia, naifungua njia, naifungua njia. Funguka kuanzia sasa, funguka kuanzia sasa, funguka kuanzia sasa, funguka kuanzia sasa, funguka kuanzia sasa. Ninaongoza uchungu uliokuwa umepotea, ninaongoza uchungu uliokuwa umepotea, ninaongoza uchungu uliokuwa umepotea. Mara ya kwanza ninauongeza, mara ya pili ninauongeza, mara ya tatu ninaongeza, mara ya nne ninaongeza uchungu, mara ya tano naongeza uchungu, mara ya sita ninaongeza, mara ya saba Jesus ninaongeza. Achie mikono yake Andrew, achie mikono yake, achie mikono Andrew, achie mikono. Yes. Naona inachomoka mizimu, mizimu hiyo, mizimu hiyo, mzimu huyo, tumbo lake ni kubwa. Wakati wa kuzaa mtoto, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakati wako wa kutoka ni sasa, wakati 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 wa wewe kuja duniani ni sasa, wakati wa kuja duniani ni sasa, wakati wa kuja duniani ni sasa, wakati wa kuja duniani ni sasa. Ulilisha vitu vibaya vikafunga tumbo lako, na sasa ninavikata katika jina la Yesu. Hiyo moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Mtoto, kwa amri na kwa mamlaka ya jina la Yesu, muda wako ni sasa. Chomoka! Wakati wa kutoka ni sasa. Ninaachilia kisu cha Roho Mtakatifu kinakata kila kamba iliyokuwa imefunga ule mtoto. Naona inakatika kwenye mirija ya kushoto, kwenye mirija ya kushoto. Naona kamba inakatika kwenye mirija ya kushoto. Naona inakatika, naona inakatika. Mikono iliyoshika naona inakatika. Yes, naona inakatika, vinakatika tayari, vinakatika. Mirija ya kushoto naona inakatika, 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 inakatika. Muda wa kujifungua kwako ni sasa, wakati wako ni sasa. Haya ndiyo majira yake, kwa jina la Yesu Kristo.
Saa 4 saa 5 hivi maumivu yani yanaendelea, ni ya mguu sio tumbo. Ikabidi nitoke, tukaenda hospitali ya Vikindu. Kufika kule wakanioji maswali pale, nikawaelezea, wakaniambia kuna chumba fulani, wakanionyeshia mlango, wakaniambia ingia hapo. Kumbe ule mlango ni leba kule. Wakaenda wakanichunguza pale, wakasema kwamba tunaona njia imeshafunguka, imefunguka sentimita 2. Wakasema lakini kwa hapa hatuwezi tukakuhudumia kwa sababu una mshono. Nao ni mshono, ni operation kubwa. Nenda hospitali ya serikali, nenda Mkuranga au nenda Zakiemi. Tukasema kwa kuwa tumetokea nani Mzinga, vizuri twende Zakiemi.
Nikaenda mpaka Zakiem, Zakiem nikapokelewa pale. Na wao walivyokuja kupima, majibu tuliyopata Mkuranga ndo nani Vikindu ndo majibu tuliyopata pale Zakiem. Njia imefunguka sentimita 2. Kwa hiyo nikapewa kitanda, ikiwa hiyo ni saa 6 ya usiku. Uchungu ukakata kabisa. Na nikawa nimejua moja kwa moja kesho asubuhi mimi naruhusiwa narudi nyumbani. Nikakaa mpaka asubuhi. Asubuhi ilivyofika, kuna ndugu wa mume wangu yupo pale ambaye naye yuko kule kule leba. Akaja akawa sasa ni kama vile ananisimamia pale. Kila saa wanakuja wananichunguza hivyo hivyo. Hapo sina uchungu, uchungu umeshakata. Nikasema jana niliombewa na jina lililotajwa pale ni la Yesu. Kwa hiyo nikawa kila saa sasa nataja, Yesu wangu niokoe, damu ya Yesu nitie nguvu, Mungu wangu uko wapi? Nikawa naenda hivyo hivyo. Kuna saa imani kama vile ikawa nimetoka nje ya reli kwenye mida ya saa 6. Nikawa nimetoka nje ya reli, wakati huo tayari nishatundikiwa drip 7 za uchungu. Nikawa nimetoka nje ya reli kabisa, kwa sababu ule uchungu nimetundikiwa drip lakini uchungu hakuna. Nikawa nimeshakata tamaa. Ilivyokuja kufika saa 7 kamili nikaja nikabadilishiwa drip. Sasa ikawa umi tena uchungu, nikawa nasikia maumivu ya mguu na maumivu ya mshono, ile operation niliyofanyiwa awali. Nikawa naomba msaada kwa wale manesi, nikamwambia nipelekeni theater, wakawa wamekataa. Na wakati ukiangalia kwenye kadi nimeshaandikiwa nifanyiwe operation, na nilishawahi kumshirikisha Apostle. Apostle akawa akafuta kile kisu, akaniambia hutafanyiwa operation wala mwili wako hautapita kiwembe wala uzi wowote ule. Lakini nikawa yani kama vile nimetoka nje ya reli, nikawa yani hata sijaamini kutokana na ile hali niliyokuwa nayo. Nikaendelea pale vile, nikawa naomba naomba, lakini sasa baadaye nikaja maumivu yakawa ni makali sana ya ule mguu. Manesi wenyewe wanajua, madokta wenyewe wanajua, wakawa wameshajua hii ni hali fulani. Wakawa wamenitoa, wakaniingiza leba. Walivyonipeleka leba kule, wakawa wananiandaa sasa kwa ajili ya kujifungua. Matokeo yake yule mtoto akawa ashuki chini, akawa anapanda juu, anaenda anaziba huku pumzi. Nikaona maombi niliyofanyiwa jana hayajasaidia. Nikamwambia pale pale nesi mmoja, nikamwambia naomba niandae nipeleke theater. Yule nesi akakataa. Yaani kile kisu yani nilikiomba sana sana, yani zaidi ya mara 5. Lakini kila ninayemshirikisha hataki. Kila dokta atakaye kuja kunipima nikimshirikisha hawataki. Naambia kwenye kadi nimeshaandikiwa, kwa nini mnakataa? Hawataki. Basi baadaye nikatamka tu yani kwa sauti kubwa, baada ya kuona pumzi zinaanza kubana, ndio nikawa najua tayari mimi mwisho wangu ndio hapo. Nilitamka tu kwa sauti kubwa, E Mungu wa John Lumbai, uko wapi? Mbona unaniacha? Nikanyamaza hapo hapo, nikawa nimekaa sasa nasubiria Mungu mwenyewe afanye, kama ni kunichukua mimi na mwanangu haya. Lakini nikiwa nimetulia tu vile vile, huku pumzi zimenani zinakata, yani nikawa naona ni kama picha ya pale madhabahuni.
Mtu Yesu ni nani?
Hakuna mtu, lakini na nikawa naiona tu ni picha ile ile madhabahu, ila hakuna mtu hata mmoja pale.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Muda sio mrefu, nashukuru Mungu, saa 8 kamili nikajifungua na mwanangu nyumbani.
Haleluya. Alitenda miujiza, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ni jambo jema, ni story nzuri, sababu ni uhakika na ni kweli.
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Ndio maana tumekuja au tumefika mahali hapa kwa mhusika mwenyewe ili athibitishe kile ambacho Mungu alikitenda katika maombi ya Ijumaa.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi, haleluya.
Ijumaa ni maombi ndani ya maombi. Ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, ni kweli kabisa kwamba siku hii ni kwa ajili ya maombi, maombi ndani ya maombi.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Na tazama mambo yote au vitu vyote alivyovipitia.
Anasema inatokea, haleluya.
Amepitia katika changamoto na hali ngumu, lakini bado Mungu hajamwacha.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kila ambacho Baba alitamka ya kwamba kisu hakitapita kwako, japokuwa yeye alikiomba, lakini bado manesi walipinga.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza, haleluya.
Kwa sababu gani? Neno la Mungu ambalo lilikuwa limetoka kupitia kinywa cha mtumishi wake lilikuwa Limesimama, ndio maana alijifungua pasipo operation yoyote.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Leo hapa amebeba mtoto wa kiume anaitwa Melkizedek, na tunafurahia kwa sababu Mungu ametenda katika madhabahu ya Jerusalem Apostolic City.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Na kuomba usikate tamaa wala usichoke kutufuatilia haya matendo makuu ya Mungu yanayotendeka mahali hapa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ni kweli na ni dhahiri, ni dhahiri, ni kuhakikishia kwamba ni kweli na ni dhahiri.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Na wewe pia kama unapitia changamoto, unapitia hali hapa na pale, unatamani Mungu atende kwenye maisha yako, karibu na Mungu atafanya kwa sababu yeye sio dhalimu.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le tout-puissant.
Karibu sana na asanteni kwa kunifuatilia.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.